Sasa ukitazama na wao ni watu wamekuwa ni wazuri zaidi katika kuretaliate, katika kujibu mashambulizi.
Sawa.
Sasa utazama ni kwamba kuna taarifa ambayo inaendelea kwamba makazi ya Netanyahu yalikuwa sehemu ya target ya kupigwa.
Bana, hii taarifa nimeiona, kuna watu wanawashambulia sana wale jamaa. Inasemekana lakini sisi hatuwezi kuitoa ile mpaka ithibitishwe.
Inasemekana makazi of course. Kama vile ambavyo makazi ya Khamenei yalishambuliwa.
Sasa ile pale kwa sababu ina siku ya pili, si ndio? Juzi kuamkia jana kuja leo ingekuwa ishathibitishwa. Inasemekana oh bwana sijui nani yule, nani Netanyahu, kwa sababu makazi yake mimi ile siwezi kuipiga kwanza.
Mtandao mkubwa sana.
Hapana, siwezi kuipiga mpaka ithibitishwe ile mchungu.
Watu watafanya sherehe, au sio?
Watu ile sasa kwa chombo chetu kikubwa hivi, si wewe umeona wale jamaa wanashambulia.
Sema of course mashambulizi yamekuwa yanaendelea.
Anyway, sawa, yani kimsingi hii anayoigusia mchungu, kumekuwa na sintofahamu au uwepo wa taarifa ya Netanyahu.
Haonekani.
Situishie hapo. Bwana, baadaye nitakuuliza, naona muda sio rafiki. Watu hawamuelewi kansela wa Ujerumani. Alipokuwa na Trump alisema mengine, jana kwenye mkutano wake anazungumza mengine. Bwana, tutarudi hapa muda si mrefu sana tuzungumze nawe kuhusiana na wino mzito.
Frederick Merz.
Endelea kuwa nasi hapo. Kisema mazungumzo yawepo, vita visitishwe. Mbona sisikii na tena uyasikii? Eti rafiki yangu, kuna rafiki yetu ametuandikia anaitwa Pajei. Mbona sisikii? Sikii nini tena hapo? Haya. Wako wadau wengi sana wametuandikia. Joseph Wambura Athumani anasema anatupata vizuri akiwa Butiama Mara, pamoja sana hadi tamati. Good luck Bereda, mtoto wa mzee Mnyonge kutoka pande za Kome, mti wa dhambi, Buchosa, Mwanza, Tanzania. Nawapata vyema sana kutoka Buchosa, Mwanza. Ni Good luck Bereda. Anaomba mazungumzo yafanyike. Zimethibitishwa kabla sijaanza wino mzito.
Tayari.
Za bado hazijathibitishwa. Basi. Unajua sisi wengine ni waandishi wasomi na ithibati zetu sasa.
Wengi wameripoti.
Sasa sasa bwana unaweza kupiga rumors hapa.
Rumors.
Ikaenda kwenye mtandao kule afu mambo yakawa mengine.
Rumors.
Mara inadaiwa, inasadikika, bado haijawa confirm. Sio, ikiwa imethibitishwa basi tunaweza sisi tukasema sasa na tunaanza kuichambua bana, imesemwa rasmi hivi au bwana jeshi la Israel au sijui la wapi limethibitisha kwamba iko hivi na hivi, au kama vile Trump alivyoitangaza kule. Maana kwenye page za Iran sijaona wakiweka ile hadharani kwamba bwana ingia hapo, kama ambavyo walikuwa wanafanya wakina Israel ama Marekani. Ingia hapo kama utakutana nayo kwenye official page ya Iran. Huwa wanaandika
Sawa, sawa.
hujakutana nayo. Basi kama hujakutana nayo tusubiri thibitisho. Tuko kwenye wino mzito, mchungu. Moja ya jambo ambalo jana mimi ninaweza nikasema ndo limekuwa trending sana sana, wakati Dar es Salaam hapa tukishuhudia zetu jua, sawa bana, pale jijini Mwanza ise jana ameshuhudiwa mafuriko, sio? Mvua kubwa ambayo imenyesha hivyo jana Machi 10 na kusababisha hali ya taharuki katika maeneo mbalimbali ikiwemo Mkuyuni jijini Mwanza, hasa kando barabara ya Kenyatta. Na ukipita kwenye mitandao ya kijamii, kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia fuatilia vijana, utaona hata ukipita kwenye page yetu ya East Africa Radio utakutana nayo. Mimi mwenyewe kaka, wakati naangalia nikasema, hii bana, maji yani yamesomba magari. Aise, jana ilikuwa kiboko. Jana ilikuwa kiboko kabisa.
Hiyo inaitwa nature disaster. Majanga ya asili.
So wakati tunazungumza Kenya kule pale Mwanza, maji yaliyofurika pale Si ya kitoto. Sasa tusikie wakati mvua ikifanya ya kwake hivyo jana na mambo kuwa kwa namna hiyo. Hebu tuwasikie wakazi wa jiji la Mwanza pale, watumiaji wa barabara Mwanza Shinyanga hivyo jana Jumanne, wakizungumza hasa kulazimika kupita ndani ya maji, huku wengine wakitembea kwa miguu baada ya daraja la Mkuyuni kufurika maji kufuatia mvua kubwa ambayo imeendelea kunyesha. Lakini kumbuka ilinyesha kwa saa kadhaa. Leo baadaye kule tutamtafuta ripota yetu wa kule atuambie. Lakini pia kwa wasikilizaji wetu ambao mnatusikiliza sasa hivi kutokea 92.1, niandikie ujumbe wako kupitia nambari yetu ambayo ni 0683 80 29 66. Kutokea hapo 92.1, hebu tuambieni rafiki yetu leo mmeamka vipi huko. Baadaye mambo yakaa vizuri, ripota yetu atatuambia hali ikoje na nini na vitu kama hivyo. Lakini pia unaweza kuniandikia message rafiki yangu ambaye unanisikiliza kutokea 92.1 Mwanza, niambie hapo leo mmeamka vipi hasa. Tusikie wananchi walichokuwa nakizungumza. Hii ni jana mchungu, hii ni jana.
Ndio.
Sio kasikia amesema labda leo tumeshindwa kupita, ni jana. Jana hali ilivyokuwa Mwanza.
Ezekieli Zablon ni mkazi wa Nyegezi. Kulingana na hili tatizo la changamoto ya maji yametokea ni wakati ambapo tulikuwa tunaenda kazini tunatembea, lakini baada ya kufika hapa Mkuyuni ndipo maji yalipozuia na watu wengi wameshindwa jinsi ya kuvuka kwenda kazini, na sasa tumekaa tukisubiria maji yaweze kupungua. Lakini pia tunashauri serikali iweze kuona kwamba ni jinsi gani itengeneze miundombinu ikiwemo mito ambayo itakuwa inatiririsha maji kwa uzuri, ili barabara iweze kuwa safi kwa ajili ya watu kuwahi makazini mwao.
Naitwa Jetruda Yakobo na maisha yangu ni hapa Butimba, mtaa wa hospitali. Hali ya leo kwa kweli imetuasiri sana sana, kwa maana tulikuwa na zana zetu zote zimeondoka. Hapa tulipo hatuna hata mbele wala nyuma. Tumeathirika sana na hii mvua.
Bwana, umemsikia mama amekosa mbele wala nyuma kwa sababu mvua imeondoka na dhana zake. Yaani sasa mambo yanakuwa mengi, lakini wameomba serikali kuona nafikiri kwa mfano umeona ile eneo letu hili. Yani pale nilichokiona kwenye zile picha ambazo zilikuwa zinazagaa.